Inaonekana kwamba kwa hivi sasa basi msanii wa Konde Gang Ibraah mafanikio yake yamezidi kuwa makubwa, sababu ukijaribu kufuatilia pesa anazozunguka nazo kwenye gari lake, basi utagundua kabisa kwamba kijana huyu kwa hivi sasa sio level zile tulizokuwa tunamzania, tofauti kabisa na Mac Voice kutoka katika lebo ya Next Level Music. Yeye baada ya kusainiwa kwake mpaka kwa hivi sasa hatumuoni akitoa ngoma, akiwa kwenye collaboration yoyote ile, akiwa kwenye movement zile za kisanii, yani movement zile za wasanii. Ni ngumu sana kwa sababu hata Ibraah unavyomuona kwa hivi sasa basi mafanikio yake yametokana na kwamba alikaa chini miezi 8 bila kutoa ngoma. Hiyo ilisababishwa na distributors ambao basi walikuwa na supply muziki yake katika platform tofauti tofauti. Na baada ya muda mfupi basi yeye hapo kuanza kutoa ngoma, mafanikio yake yanazidi kuonekana. Ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, bariki Mungu Baba, ziendelee kuita simu. Sasa utagundua kwamba Ibraah kwa hivi sasa simu zake zimeanza kuita kwa sababu kiwango cha fedha ambacho ukiona anatembea nacho labda anapeleka benki au anapeleka sehemu mali alipokuwa ametarget. Hiyo ni moja kati ya mafanikio makubwa kwa msanii, sababu msanii kwa namna moja au nyingine basi anakuwa na uhitaji wa fedha, kwa sababu hata yeye mwenyewe anavotoa ngoma anatakiwa amlipe producer, anavotoa hichi anapaswa afanye malipo ya hapa na pale. Hiyo yote inasababishwa na fedha. Mpaka kwa hivi sasa show hatujamwona akiwa ana perform show mbalimbali, lakini angalau ana ile riziki ya mitandaoni anaipata, kwa sababu collaboration hizi zinaofanyika basi hata naye pia kuna part yake yeye hapo kupata chochote kitu kupitia collaboration hiyo, na ndio maana wasanii inakuwa ni rahisi kwa wao kuweza kujipatia riziki kwenye collaboration, pia kupitia platform zao za kuuza muziki. Apart from show, anaweza pia kujipatia pesa kupitia mitandao ya kijamii. Pia hata endorsement za hapa na pale. Although endorsement hii hana endorsement kubwa ambayo inamfanya yeye mwenyewe binafsi basi aweze kutamba mtaani na simu ziendelee kuita kwa kiasi hicho. Apart from hiyo basi kwa hivi sasa kuna influencer ambao wamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii, wao sasa hivi wanakamata hizo endorsement. Zamani ilikuwa ni wasanii, lakini kwa hivi sasa influencers ndio wamekuwa wengi sana, kama kina Mwijaku, Doto Magari, Baba Levo na wengine wengi. Hata ma content creator na wenyewe sasa hivi wanapata endorsement, matangazo ya hapa na pale, ambayo matangazo yao kipindi cha nyuma ilikuwa ni wasanii, ila kwa hivi sasa wasanii wamebaki na platform zao na show. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.